Wakili Mkuu wa Serikali Gabriel Malata ametoa ufafanuzi huo kufuatia jana Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kutoa uamuzi kutupilia mbali uamuzi ambao ulitolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambayo ilitoa fursa ya kwamba kifungu hicho 148 kidogo cha 5 cha sheria makosa ya jinai kwamba kinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ambayo ilitaka serikali kwamba kufuatia hilo basi serikali ifanye marekebisho ndani ya miezi 18, aidha iondoe hicho kifungu ama ifanye marekebisho ambayo yatatoa ruhusa kwa watuhumiwa hao wa makosa makubwa kupewa dhamana. Lakini mahakama ya rufaa ikatupilia mbali uamuzi huo na kusema kwamba kifungu hicho cha 148 kidogo cha 5 cha sheria ya makosa ya jinai kwamba hakikinzani na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaenda mbali zaidi akatolea mfano kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 31 kifungu kidogo cha kwanza kinatoa ufafanuzi ni kwa nini hawa watu ambao watatenda makosa makubwa wasipewe dhamana. Moja kati ya sababu ambayo aliitoa ni kwamba wakipewa dhamana hawa watu wenye makosa makubwa wataenda kufanya uhalifu mwingine ambao unaweza kutokea kwenye jamii. Kwa mfano, mtu ambaye aliyeua anaweza akapewa dhamana na mwisho wa siku watu wale ambao walipangwa kwa ajili ya kutoa ushahidi kwenye kesi yake ya mauaji akafika mtaani na mwisho wa siku akaua wale mashahidi ambao wanatakiwa kutoa ushahidi huo. Lakini pia akaenda mbali zaidi akatolea mfano ibara ya 30 kifungu kidogo cha pili cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, na chenyewe kinaeleza ni kwa namna gani na ni kwa nini hawa watu ambao wanatenda makosa makubwa wasipewe dhamana. Kutatokea athari mbalimbali, lakini pia kitaenda kukiuka haki na amani katika nchi yeyote hilo. Hivyo ni vyema na ni wakati sasa ambao umefika kwamba hayo makosa yasipewe dhamana kabisa, kwa sababu itaenda kutunza amani na utulivu, si kwa mtenda kosa tu, bali hata kwa yule ambaye ametendewa kosa hilo. Kwako Raymond.
Upendo, sasa hukumu imeshatolewa na hoja zinawekwa mezani na wakili mkuu wa serikali. Anazungumzia chochote juu ya uwezekano pengine wa rufani nyingine ama kesi tofauti ili kupingana na hiki ambacho kimeshatolewa uamuzi?
Asante sana. Hakuna hoja nyingine ambayo aliitoa, bali alisema kwamba kama kutakuwa na sheria nyingine ambazo zinaleta ukinzani, wao kazi yao ni moja tu, kutoa ufafanuzi, lakini pia kwenda kufanya marekebisho au kuzipeleka bungeni kwa ajili ya kufanya marekebisho, kwa sababu hii sheria yenyewe ambayo inasemwa sasa hivi, hiki kifungu cha 148 kidogo cha 5 cha sheria cha makosa ya jinai ni moja kati ya sheria ambayo ilikuwa inalalamikiwa bungeni, na moja kwa moja bunge la mswada la mwaka jana ambalo lilikataa kifungu hiki kisitumike watu hawa kupewa dhamana ambao wanatenda makosa makubwa. Kwa hivyo kama kuna sheria nyingine ambazo bado hazijafanywa marekebisho, wamesema wao wataendelea kuzifanyia kazi, waangalie sehemu ambayo inafaa na sehemu ambayo haifai, ili kuwe na haki na utulivu na amani kwa pande zote mbili, anayetenda na mtendewaji.